Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja nikupeleke kule Mandera ambako wale abiria kumradhi wawili waliojeruhiwa kwenye lile shambulizi la hapo jana asubuhi wamesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi ili kupata matibabu zaidi. Mmoja wa abiria hao ni mwanafunzi ambaye alipigwa risasi 4 mwilini ambazo bado zimo mwilini mwake. Mwanahabari Hussein Mohamed alifaulu kupatana na manusura wa shambulizi hilo huko Mandera na ameweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tuliwasili katika mji wa Mandera, mji ambao umeonekana kuibua mdahalo na mtazamo tofauti wa vita dhidi ya ugaidi. Katika wodi ya wanaume, mwanafunzi wa sekondari Abdurashid Aden anauguza majeraha katika sehemu ya nyuma, risasi 4 zikiwa mwilini mwake, huku mamake akionekana kujawa na mawazo chungu nzima.
Walikuwa wamesema washuke watu wa Kristo. Nilikuwa umepata kwa mtu mwingine Kristo, ulikuwa yeye amesema mimi ni Muislamu, alikuwa anajenga kwa ule msikiti, na yeye amesema kama wewe ni Muislamu ulikuwa unasali ngapi dhuhur? Na yeye ulikuwa amesema amechukusha kwa kondakta, mwambie jamaa dhuhur nasali sanga ngapi? Na yeye alikuwa amesema ajui ba, amekataa kusoma tena. Umetoroka umepata moja, ile ingine umeshukusha kwa lori, watu mbili umeshukusha kwa lori, wengine nakaa, wengine nakila kwa chini ya kiti, hajamuona. Nilikuwa tu nimeona peke yangu ndani ya gari tu, na mimi nasema hakuna watu hapo kwa ndani, watoto wameshukwa.
Kando yake mwalimu wa shule ya Mandera amezama katika lindi la mawazo. Risasi ilipita katika sehemu yake ya nyuma na hawezi kwenda choo. Anasema alibahatika kwani umoja ulioathirika ulimpa afueni.
So they told us to shoot, to come down. We refused. We were shielding our brothers. In fact, that person who died had given me because he was standing in the bus from Nairobi up to Mandera. He was coming to Mandera. So he had a bag, that one he carrying for laptop. It was with me. I was holding for him. Then what happened is that in that process now they started shot firing, and I got an injury. It went through the meat of the buttock up to the rectum, which it has destroyed the bottom, the anus and the rectum, and I cannot even stop my excretion, my waste product. It just goes like that. And from there now we went down because these people fired. We went. So in the process of coming down, some girls gave the non-Muslim hijab, so that to shield them.
That this actually is, in fact, one of the paradigm shift in changing the people's perception from that negativity to one that is full of humanity.
Kovu za shambulizi hilo inadhihirika katika basi hii. Mhudumu wa basi hii alikuwa juu ya basi na kushuhudia yote.
Kitu nilisikia wakisema watu wote washuke chini. Baada vile walilipua gari, walipiga piga marisasi, gari kasimama, wakaambia watu wote washuke chini. Yenyewe watu wote walikuja wakashuka chini. Kushuka chini wakapelekwa side moja. Sasa hiyo side walikuja sasa hao Waislamu wenye walikuwa ndani ya gari walichukua, kuna msichana mmoja alikuwa msichana wa Don Kenya. Yenyewe alifunikwa hii buibui ile ya kichwa. Sasa kakae pia kama Muislamu. Haya, wakaenda side vile walishuka wote. Waislamu walikuja wakasema hapana, hao watu wote ni Waislamu.
Huku wawili hawa wakiweza kupelekwa mjini Nairobi kwa matibabu zaidi, wakazi wa eneo hili wanasema taswira kama hii itabadili mustakabali wa eneo hili pamoja na kukuza imani na tumaini ya wakazi katika siku zijazo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Mandera.